Mtazamaji wa Mwambela Online TV, langu jina ni Dominic Maro. Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa amewataka Waislamu kuendelea kudumisha amani na utulivu uliopo nchini na kuvikataa vishawishi vinavyoletwa na watu wasiopenda amani hiyo na kuendelea kudumisha amani katika nyakati zote. Wito huo ameutoa katika kongamano la amani na umoja lililoandaliwa na Kituo cha Kiislamu cha Kimisri cha Tanzania lililofanyika katika Chuo cha Kiislamu Sharif Maarifa kilichopo jijini Tanga. Amesema amani ni tunu pekee ambayo Mungu amejalia nchi ya Tanzania, hivyo Waislamu hawana budi kuendelea kuidumisha.
Tunapozungumzia swala la amani, jua ndiyo limebeba maisha yako. Unapozungumzia amani, ndiyo lililobeba maendeleo yako. Ninaposema maendeleo, tuliopo chuoni tunasoma ni sehemu ya maendeleo. Walioko shamba wanalima ni sehemu ya maendeleo. Walioko makazini wanafanya kazi ni sehemu ya maendeleo. Huwezi kufanya lolote kama hakuna amani. Kwa hiyo niwaombe sote tuendelee kudumisha amani ambayo tunayo Tanzania, na kila sababu ya kuendelea kuvikataa vile viashiria vyote vya uvunjifu wa amani ambavyo tunaviona.
Walishe mkuu wa mkoa wa Tanga Juma Ruhuchu akawataka Waislamu walioshiriki katika kongamano hilo kuwa mabalozi wa kuendelea kudumisha amani katika maeneo yao.
Ninachoomba, haya yote yaliyosemwa mahala hapa tuondoke nayo, kwa kuwa sisi ni mabalozi wa jambo hili la amani. Amani kwenu Waislamu ni jambo lenu. Kazi iliyo mbele yenu ni kuitangaza amani sasa, kwa sababu hili jambo ni jambo letu. Kazi iliyoko kwetu ni kuitangaza amani, kwa sababu nyinyi amani iko mikononi mwenu, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Hiyo ndiyo kazi yenu nyinyi. Kija mkisemewa na watu ambao kwamba hawafahamu amani kwao ni wapi, nyinyi wawafahamisha kwa kuambia amani, amani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Kituo cha Kiislamu cha Kimisri Sheikh Kamal Abel Mohati, ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo, amesema kwa pamoja wanaungana na viongozi wa serikali na dini kuendelea kudumisha amani iliyopo hapa nchini, huku Sheikh Hussein Afil yeye akasisitiza utulivu na umoja, hasa kushirikiana na viongozi.
يسلم الناس منه. هذه هي أخلاقنا، هذه هي أخلاق أزهرنا، هذه أخلاق المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية البكوتة، هذه أخلاق ديننا الحنيف والتي ندعو إليها الجميع. فبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. مدير المركز الإسلامي المصري الشيخ كمال عبد المعطي عبد الواحد.
Shekhe chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Tanga mjini katika kongamano hili la amani na umuhimu wa amani na jinsi gani jamii iweze kuishi kwa upendo, kwa mshikamano na kwa kusaidiana. Hivyo hivi ndivyo ambavyo mafundisho na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, ambaye amekiomba kituo hiki na chuo hiki cha Al-Azhar chini ya mkurugenzi waweze kuzunguka mikoa yote Tanzania. Na leo tuko hapa katika jiji la Tanga katika kuhimiza amani, katika kuhimiza upendo, katika kuhimiza umoja na mshikamano. Na hii ndiyo mafundisho ya Qur'ani na ndiyo mafundisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo yametufundisha Waislamu kuweza kuishi wenyewe kwa wenyewe kwa kupendana, kwa kuheshimiana na kuishi pia na wale ambao si Waislamu kwa amani na utulivu, kupendana na kushikamana.
لا